Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ndaro aka Mjeshi Kikofia hapa. Yeah. Bana, mimi ni influencer wa Infinix ambaye leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala la Hot 40. Hii ni brand mpya ya Infinix ambayo wameilaunch siku ya leo. Niseme tu kwa vijana hii inatusaidia sana kwa sababu ni kuna vitu vingi ambavyo vina ujana ndani yake vimeongezwa. Kwa sababu tukizungumzia masuala ya magame, nikizungumza labda upande wa games, si ndio? Upande wa games vijana wengi ndio tunapenda sana kucheza kupitia simu, ambao hata tunawa inspire hata wazazi, wazee, nini. Kwa hiyo kwenye simu kama hii hapa wameongeza wanaita processor. Yeah, kuna kitu kinaitwa processor ambayo imeongezwa kubwa zaidi ambayo inakuwa ni simple sana kwenye kucheza games. Unapocheza games kwenye simu ambazo processor yake ni ndogo, inakuwa na changamoto sana. Mfano kama game kama inaitwa Free Fire, ni game ambalo linakuwa la ngumi. Umebonyeza sehemu apige ngumi, inakuwa ina load. Umeshafika kwenye teke ndo anapiga ngumi. Ya, kwa unakuta ni vitu fulani vinakufelisha. Ila kwa vijana sasa hivi tuna fly kwa sababu tutacheza game tukiwa tuna enjoy. Pia wameongeza kwenye wanaita nini kwenye touch, inaitwa nini ile? Yeah, hiyo hiyo touch. Kwa hiyo sasa hivi unapocheza game unapokuwa na touch inakuwa ni simple sana, ina sense tofauti na mwanzoni. Niseme tu kwenye Hot 40 tumejipata, hakuna ambacho tuna miss. Niseme tu kwa vijana tunafaidika sana kupitia kampuni ya Infinix kwa sababu inatuletea vitu vingi. Kwa vijana wanapata ajali, Mungu wangu. Vijana wanapata ajira. Yeah, kama sisi tunavyotuona hapa ndo kama influencer, kuna wengine ambao wanapata kazi kupitia games hizi hapa, kuna magema wale wamejipatia vipato hapa. Yeah, naweza kusema Infinix wako vizuri, wamejipata. Yeah, na wanatoa huduma nzuri kwa wateja wao, na ndio maana wanasikiza changamoto, wanaona bana haiwezekani. Tunacheza magame hatu enjoy, watu wanakuwa wazito kwenye kupigana, kwenye kufanya nini, wakaamua okay, haina shida, tunaongeza processor. Sasa hivi kila kitu kiko clear, hakuna cha kusingizia. Ni wewe kama ni chaji wameongeza, inatunza chaji muda wote, unaweza kucheza masaa 24. Yaani kifupi kazi yako iishie kucheza game tu. Yeah, niseme tu kwa kweli nitoe shukrani kwa Infinix kwa sababu vijana tuna enjoy. Yeah.
Kupraka anatumia Infinix. Wewe simu yako ni Infinix pia?
Yeah, mara mwisho ni na Infinix kama tatu. Ya hii hapa tena nyingine hii hapa natumia, nafikiri walinipa Infinix nikaa natumia. Leo naenda kuirudisha hii, sitaki tena, nataka na mimi Hot 40 kwa sababu ni mpenzi wa magame sana. Yeah.
Sawa.
Habarini za mchana.
Salama.
Okay, leo kikubwa ambacho kimefanyika hapa Mlimani City ni uzinduzi wa simu yetu mpya ya Infinix Hot 40 Pro, lakini pia vile vile tumezindua na Hot 40i. Simu hii imezungumziwa kuhusu mambo mengi, lakini kikubwa sana ambacho ni cha kitofauti hasa ni kuhusiana na hii processor. Processor ya G99. Hii processor tumezoea kuiona katika simu zetu ambazo ni simu kubwa flagship model za Note hivi, lakini kwa safari hii tumeisogeza kwenye product hii ya Hot 40. So kikubwa ninachoweza kusema apart from kuwa ni simu ambayo itaenda kuwasaidia sana vijana, especially gamers ambao wanatumia simu kama ni sehemu yao ya kazi katika kufanya kazi zao mbalimbali. Kuna wanafunzi wanatumia simu kujisomea, sio gamers, kujisomea. Kwenye kusoma kuna kufungua mafaili makubwa, kuna kufungua mafaili mengi. Kwa hiyo kupitia Hot 40 Pro hii itaweza kuwezesha kufanya mambo hayo yote bila ya wasiwasi. Lakini pia ningependa kuendelea kuishukuru serikali ya Tanzania kwa kuendelea kutengeneza mazingira rafiki kwa wafanyabiashara au kwa makampuni ambayo ni makampuni ya kigeni ambayo yapo hapa nchini kwetu, kwani kupitia pia makampuni ya kigeni yanasaidia pia katika kukuza uchumi wa taifa letu, lakini pia inatengeneza mazingira rafiki na kufanya bidhaa ziweze kupatikana kwa wepesi na pia kwa gharama kuwa nafuu. Na kupitia serikali yetu hii imewezesha pia, na ndio maana mnatuona Infinix, pamoja ya kuwa tuna bidhaa ambazo zinakuwa na sifa nzuri sana, sifa nyingi sana, lakini kwa mazingira mepesi ambayo tumetengenezwa na serikali yetu inasababisha hata simu zetu zinakuwa na gharama nafuu ambayo kila Mtanzania anaweza kuimudu. Pamoja na uzinduzi wa Infinix Hot 40 Pro, lakini pia huu ni msimu wa Christmas na mwaka mpya. Infinix hatujawacha hivyo hivyo. Siku hii ya leo tumezindua promotion yetu mpya ambayo inafahamika kama Kubwa ya Moto. Ni promotion ambayo ina zawadi nyingi sana, hautakuja dukani kwetu ukaondoka mikono mitupu. Hivyo basi naomba nimkaribishe meneja wa promotion aweze kuongelea ni ofa gani ambazo zipo katika kipindi hichi cha Christmas na mwaka mpya kutoka Infinix. Karibu sana Bwana Hemedi.
Kwa majina naitwa Abdallah Hemedi, ni meneja mauzo wa Infinix.
Kwa leo tumezindua rasmi simu yetu ya Hot 40, lakini kwa kipindi hiki cha sikukuu za mwaka mpya na Christmas, Infinix kwa kuwajali wateja wake pia tuna promotion ambazo zinaendelea nchi nzima, namaanisha Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Dodoma na Arusha. Hivyo basi kwa wateja wote wa Infinix series ya Hot 40, namaanisha Hot 40 Pro na Hot 40i series, kwa wateja wa Hot 40 Pro wataweza kuingia kwenye lucky draw ya kushinda zawadi kama skuta. Skuta ni pikipiki zile za umeme, lakini pia kuna Infinix laptop zipo madukani. Hivyo basi kwa wateja wote watakaweza kununua kwa kipindi hiki cha sikukuu watapata nafasi ya kushinda hizo zawadi. Lakini pia kwa wateja wa Hot 40i series, wao pia wana nafasi ya kushinda kiasi cha pesa shilingi 300,000. Nao watapata nafasi ya kushinda hizo pesa kipindi hiki chote cha promotion. Hivyo basi niwatakie wateja wetu chachu ya kununua simu zetu, lakini pia wafike kwa wingi madukani kwetu, kwa sababu Infinix tupo nao na tunajali na zawadi ni nyingi sana kipindi hiki.
Okay. Jina langu ni Lilian Moshi, ni mtaalamu wa vifaa vya internet kutoka Tigo. Katika siku ya leo tumeshirikiana na Infinix katika uzinduzi wa simu yao mpya Hot 40 series, ambayo hiyo Hot 40 series sisi kama Tigo tunaenda kumpatia mteja wetu wa Tigo GB 6.5 kwa mwaka mzima kila mwezi. Kila mwezi atakuwa anapata GB 6.5 na kwa mwaka mzima itakuwa jumla GB 78. That's it.
Okay, kumekuwa na changamoto mnapokuwa mkitoa GB, saa zingine wateja wanakuwa wanalalamika kwamba unashangaa mtu amefungua tu kitu kidogo zinawahi kuisha, au saa zingine mtandao unakuwa chini. Kwenye hili unalizungumziaje?
Sisi kama Tigo kuanzia mwaka jana tumeendelea kuboresha mtandao wetu, na kwenye kuboresha huko umetuwezesha hata sisi kuweza kupata nafasi na award ya kuwa mtandao wenye kasi zaidi. Hivyo basi katika kwenye kufanya hivyo, kwenye kuboresha, swala la kutokuwa na mtandao hilo litakuwa limekwisha, kwa sababu tumeboresha mtandao wetu kila kona ya Tanzania. Lakini pia swala la kuweza kumaliza GB haraka hilo halipo, kwa sababu mteja mwenyewe anaweza pia akaweza kulimit application gani ziweze kufanya kazi kwenye simu yake, ipi itumie data na ipi isitumie data, na hivyo anaweza akasave data yake wakati anakuwa anatumia mtandao wetu.
Asante sana.
Haya.
Hapo umetisha.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.